Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhi ayati wa zakihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin wa ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhan, kama kawaida yetu ama kanuni yetu, ukifika muda kama huu huwa tunakaa tunazungumza na walimwengu, tunazungumza na dunia, tunazungumza na viumbe tofauti mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujulishana katika mambo ya kheri, mambo ya dunia yetu na mambo ya akhira yetu, wahalu majalla na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Ama topic ama anwani ya hutuba ya leo itakuwa imebeba anwani inayosema kun sabiq wala takun khalif. Siku zote unatakiwa uwe mstari wa mbele, yani uwe mbele mbele, usiwe nyuma nyuma. Ndio maana leo ama maudhui yetu ya leo, iko tabia ya watu kuwa nyuma nyuma. Watu wengine kuwa nyuma nyuma huwa wanapenda, wanaona labda ni maisha au ni yaani ni kuwa nyuma nyuma katika maisha yake. Ziko fursa nyingi huwa wakati mwingine zinatokea mbali mbali, lakini mtu kuzichangamkia zile fursa hana habari. Yeye maisha yake yuko nyuma tu siku zote. Ndugu yangu, nyuma nyuma siku nzuri sana. Hakuna mtu anayependa leo tu apewe daftari lake kwa mkono kwa kushoto au nyuma ya mgongo wake. Hakuna mtu anayependa. Siku zote mtu anapenda anapopewa kitu apewe kwa mkono wake wa kulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'ani kuelezea ubaya wa nyuma na madhara ya kuwa nyuma nyuma, yani wewe kuwa kila siku hutaki kuchangamka mambo ya fursa na mambo mengine ya kimaendeleo, hata ile ibada yako pale mtu siku zote mtu nyuma nyuma tu. Allah anazungumza ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wa amma man utiya kitaba waraa dhahri fasawfa yad'u suburan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma man utiya kitaba waraa dhahri, ama yule ambaye atakayepewa daftari lake nyuma ya mgongo wake, manake nyuma sio mbele, nyuma ya mgongo wake. Maanake sisi tunafahamu ukipewa nyuma maana yake umepewa kinyume, maana yake umepewa ni ubaya fulani. Wa amma man utiya kitaba waraa dhahri, yule ambaye atakayepewa daftari lake nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thuburan, yani yeye mwenyewe wakati huo huo, fasawfa bimaana muda huo huo atatamani umauti umjie, yani atatamani afya, atatamani kufa, atatamani awe kaburini kuliko kule kupewa daftari lake nyuma ya mgongo wake. Nyuma ya mgongo wake. Nini maana yake? Ma ya hadhi mafhuma hadhi alaya? Mafhuma hadhi alaya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha, anaweka wazi kuwa nyuma nyuma ama kubaki nyuma nyuma, kuwa wa mwisho mwisho ni kubaya zaidi, ni kubaya wala sio kuzuri. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati Al-Fatir, anazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuelezea fursa ama nafasi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa waja wake kuzipigania hizo nafasi. Kaziweka nafasi tatu, lakini katika hizo nafasi alizoziweka Mwenyezi Mungu moja peke yake ndiyo nafasi muhimu. Katika surati Fatir Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani, thumma awrathna alkitaba alladhina safaina alladhina istafaina min ibadina.
Anasema Mwenyezi Mungu, hakika sisi tumewalishisha kitabu cha Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika waja wetu ambao tuliowachagua. Tumewalishisha hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakisimamie, wakisome, wakifundishe. Katika wale tuliowachagua katika waja wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema faminhum, katika hao faminhum dhalimun linafsi, mtu wa kwanza huyo. Katika hao kuna wale ambao dhalimu nafsi, ni wenye kudhulumu nafsi zao. Dhalimu nafsi ni wenye kudhulumu nafsi zao. Kuna baadhi ya watu fursa zinapita, zinakuja, mawasimul khairat, misimu ya kheri inakuja inaingia, lakini mtu hana habari. Kama leo mfano sasa hivi tuko ndani ya mwezi wa Rajabu. Mwezi wa Rajabu ni mwezi wa kufunga, ni mwezi wa kheri, mwezi wa ibada, mwezi wenye riziki nyingi. Katika mwezi huu kuna vifungo kwa kufunga, watu wamewafunga Jumatatu, Alhamis, masiku ya mwanzo yale kufunga, lakini mtu anaona hizi fursa anaziacha, hana habari nazo. Wako madhalimu, mtu dhalimu yani mwenyewe anajidhulumu yeye mwenyewe, anasema anajidhulumu yeye mwenyewe. Sasa mtu kama huyu nafikiri inakuwaje? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu katika hao watu akasema minhum, kuna miongoni mwao dhalimu nafsi, wako wale madhalimu nafsi wanaodhulumu nafsi zao katika mambo ya ibada, mambo ya kidunia, hawana habari, wanajidhulumu wenyewe nafsi zao. Wa minhum muqtasidun, na kuna wengine wao kati na kati kidogo, hawafadhali kati na kati kidogo. Akasema Mwenyezi tena wengine, wa minhum sabiqu bil khairati biidhnillah, na kuna wengine wako mstari wa mbele, sabiq, wako namba moja, wako katika mstari wa mbele bila khairat, katika mambo ya kheri. Kuna baadhi ya watu katika mambo ya kheri, mambo ya dunia yuko huku, mambo ya dini ndio usiseme, yani yeye harudi, yani awe nyuma nyuma, yani awe goi goi, yani yeye utamkuta kila mahala yupo kwenye masala ya dini, yupo kwenye masala ya kutafuta maisha, kuhangaika usiku na mchana yupo, yani ya halali, yani mtu ambaye anahangaikia maisha yake na anahangaikia dunia yake. Sabiku bil khairat, wako mstari wa mbele, wako mbele mbele katika mambo ya kheri biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amezungumza ndani ya Qur'ani vizuri. Amezungumza mwanazuoni mmoja akasema, aljiddu yaftahu kulli ama kulla babin maghlaq. Anasema aljiddu, jitihada anazozifanya mwanadamu, jitihada anazozifanya mwanadamu au Muislamu au mwanadamu yoyote katika kutafuta maisha yake, kutafuta dini yake akhira. Manake hii akhira pia inatafutwa wewe. Hii akhira hii inatafutwa pia. Watu waelewe. Huwezi ukakaa wewe nyumbani kwako goigoi ufanye ibada, ufanye chochote utegemee uingie peponi. Haiwezekani. Upate pepo ile kubwa ya Firdaus. Hicho tu tunadanganyana. Maana yake hata hii ibada yenyewe, hii pepo hii, hizi pepo hizi tunaambia kuna pepo, lakini zinahitajika watu wafanye juhudi kweli kuzipata hizo pepo. Sio ukae tu, la. Lazima ufanye jitihada. Kwa hiyo jitihada ndio itakufungulia milango. Kwa hiyo mwanazuoni akasema aljiddu yaftahu kulla babin maghlaq, jitihada ambazo anazifanya mwanadamu, jitihada ambazo anazifanya mwanadamu katika kutafuta maisha yake ya kidunia, katika kutafuta dini yake, pepo yake, anasema yaftahu, inafungua, yaftahu inafungua babin maghlaq, mlango uliojifunga, mlango uliojifunga. Ukifanya jitihada katika mambo ya kutafuta riziki, kutafuta dunia, kuhangaika hangaika huku na huku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua babi maghlaq, mlango uliojiloki, uliojifunga. Pia anafungua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuitafuta pepo kama utafanya jitihada. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia tusipende kuwa nyuma nyuma, ndugu zangu, tusipende kuwa wa mwisho. Lazima tujitahidi tuwe watu wa mbele mbele. Al-awwalin as-sabiqun as-sabiqun ulaika humul mukarrabun, tuwe watu kama hao Mungu alipoulizia ndani ya Qur'an, as-sabiqun as-sabiqun, waliokutangulia.
Wataingizwa katika pepo ya Naim. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuingie pepo hiyo. Lakini sharti yake ni nini? Uwe bila sabiku, uwe ni mwenye kupambana, yani uwe mstari wa mbele katika mambo ya kheri, mambo ya kheri, mambo ya dunia yako, mambo ya yani yasikupite yale. Ndio Mwenyezi Mungu alizungumza ndani ya Qur'an. Hawa watu kama hawa, ulaika humul mukarrabun, hao ndio watakaokuwa wenye kuheshimiwa siku hiyo. Hao ndio ambao watakaowaheshimiwa, watakayekaribishwa fi jannati naim, katika pepo yenye neema nyingi sana. Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'ani kwa kuliweka wazi. Wa Ta'ala. Niishie hapa. Ni ndugu yenu katika Uislamu Sheikh Ramadhani Said Suleimani Kumbangulu. Kwa wale ambao wanataka ushauri ama maswali kuuliza, wanifatilizie au wanipigie katika namba hizi 0713 62 48 22 au 0683 73 74 14.
0713 62 48 22 0683 73 74 14.